Kwa furaha zote, nderemo na vifijo, tunamkaribisha. Huyu ni mgeni wetu, sote tumkirimu. Karibu mgeni.
Karibu mgeni, tushamkirimu, kwa hiyo akaribie sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ya, karibu na utuambie unaitwa nani?
Asante sana. Mimi jina langu ni Aloisia Shemdoe.
Ndio. Umewaletea nini wana Good Morning Tanzania? Kwa sababu hapa nimeshika kitabu hapa, Safari Ukomo wa Hedhi. Leo tunazungumzia nini hasa?
Asante sana. Labda nijitambulishe pia kitaaluma.
Ndio.
Mimi ni mtafiti wa masuala ya tafiti za afya ya jamii.
Ndio.
Kwa maana ya public health researcher. Kwa sababu masters zangu mbili ni katika public health, lakini masters yangu moja ni katika lugha. Kwa hiyo mimi nimefanya tafiti kwa takriban miaka 20.
Ndio.
Na huo ni utambulisho wangu.
Na leo tunazungumzia nini hasa au tunajikita kwenye nini zaidi ili wana Good Morning Tanzania wafahamu?
Ndio. Leo tutaangazia kuhusiana na masuala ya utu uzima kwa kweli. Utu uzima kwa sababu tunachoelewa, ninachofahamu, nafikiri na sisi labda tunafahamu kwamba masuala ya watoto, masuala ya vijana tumekuwa tukiongelea kwa mapana sana, ambalo ni jambo zuri sana. Lakini kwa kweli masuala ya utu uzima hatuyapi kipaumbele sana, tunaongelea kwa ufinyu. Na mimi sasa leo hasa nitajikita katika kuzungumzia safari ya mwanamke.
Ndio.
Na hii safari ya mwanamke ina mambo mengi. Lakini kwa leo kama utambulisho tutazungumzia safari ya ukomo wa hedhi kwa maana ya menopause. Hili ndio jambo ambalo hili ni jambo pana sana.
Na kwa nini hasa umetaka jamii ifahamu kuhusiana na ukomo wa hedhi?
Ndio. Kwa nini nimetaka hivyo ni kwa sababu mimi kama mtafiti nimebaini kwamba mada hii au jambo hili ambalo ni muhimu na pana sana, ni jambo ambalo halizungumzwi.
Ndio.
Yaani ni kwamba ni maisha yetu tunayaishi alafu hatuyazungumzi. Nafikiri hata wewe labda unaweza kuwa ni shahidi.
Yeah.
Ni nadra sana kusikia watu wanazungumzia mada hii. Lakini mada nyingine tunazungumzia kwa mapana sana.
Labda hii mada au hili swala halizungumzwi kwa sababu labda halina madhara au athari.
Mada hii haizungumzwi kwa sababu ya miiko ya kitamaduni. Jambo hili limegubikwa na usiri. Kwamba pengine masuala pengine watu wanaona ni urahisi kuyazungumzia masuala ya watoto na vijana, lakini masuala ya watu wazima ni masuala ambayo hebu tutunze heshima yao. Tusizungumzie. Kwa hiyo yamegubikwa na swala la mila na desturi. Miiko ya mila na desturi.
Na sio kwamba hayana madhara.
Yana madhara makubwa.
Madhara yake.
Yaani kwamba hili swala tunapoacha kulizungumzia madhara ni makubwa kwa sababu ni maisha. Ni maisha tunayoyaishi alafu hatuyazungumzii. Yana mambo mengi sana ndani yake. Na pale ambapo hatuyazungumzii yanasababisha migogoro. Yanasababisha kutokuelewana. Kwa sababu inaanzia kwa yule mwanamke mwenyewe ambaye haelewi nini kinaendelea katika mwili wake. Katika kipindi hiki anachovuka kwenye kipindi cha maisha ambacho ni muhimu sana. Ambapo yeye haelewi, watu wengine nao hawamuelewi. Ndipo mgogoro unapoanzia.
Sasa kabla hatujaenda kuyazungumza hayo madhara yanayotokana na huo ukomo wa hedhi, tufahamishe ukomo wa hedhi ni nini?
Asante sana. Ukomo wa hedhi ni hatua ya maisha ya mwanamke. Kwa maana ya kwamba wanawake wote ulimwenguni wanapita au watapita katika hiyo hatua. Na ukomo wa hedhi una hatua tatu.
Ndio.
Kwamba kuna kuelekea ukomo wa hedhi, alafu kuna ukomo wa hedhi wenyewe, alafu kuna maisha baada ya ukomo wa hedhi. Sasa mimi kama mtafiti na pia baada ya kuzungumza na watu mbalimbali, sio wanawake pekee yao, hata wanaume. Jamii yetu inaelewa kwamba ukomo wa hedhi ni pale tu ambapo mama anakuwa haioni damu yake ya hedhi hapo. Jambo ambalo si sahihi. Yaani hii ni safari. Ndio maana utaona hicho kitabu ambacho nimekiandika nimesema safari.
Yeah.
Ni mchakato wa kibiolojia na kifiziolojia ambao unatokea, unachukua miaka kadhaa mpaka mama kufikia hapo.
Kwa hiyo mabadiliko sio ya kutoona tu damu. Ni zaidi ya pale.
Ni mabadiliko, yani mabadiliko yanaandamana na dalili, inaitwa dalili, yani dalili kwamba ukiona mama ameianza safari, dalili takriban 40.
Hizo dalili ndo zipi?
Na hayo mabadiliko ndo yapi sasa ambayo yanatokea?
Na ndio mada hasa ambayo leo nilitaka kuitambulisha.
Yeah.
Najua kwamba leo siwezi kumaliza. Hii mada ni pana sana.
Yeah, ni pana sana.
Sawa. Labda twende moja kwa moja.
Ni utangulizi, twende moja kwa moja.
Twende moja kwa moja. Sasa kwanza tujue kwamba mambo yote ambayo nazungumza kwa ushahidi wa kitafiti.
Yeah.
Na tafiti tunaelewa kama nchi sisi bado hatujafanya utafiti mkubwa. Kwa hiyo tafiti nyingi ambazo nimezisoma ni zile tuseme naita ya kimataifa. Nimesoma global literature kuonyesha kwamba ili swala mchakato unaendaje. Kwa hiyo mchakato yani kwa mujibu wa takwimu za kitafiti unaanzia miaka 45. Mwanamke ndipo anaanza safari, anaanza kuona yale mabadiliko. Lakini miaka ya sasa hivi wanawake wanaanza kuona hata kabla ya miaka 45. Wengine kuanzia hata miaka 35 wanaanza kuona na wanasema mbona mimi ni mdogo bado. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasababisha tusiende hapo. Sasa mimi nimesema kuna dalili takriban 40. Lakini mimi nitazizungumzia 20 tu.
Ndio.
Na kwa nini nazungumzia 20? Kwa sababu baada ya kufanya utafiti na kusoma sana kuona kwamba nyingine hazituathiri sana sisi wanawake wa Kiafrika. Kwa hiyo ndizo ambazo nimejikita kwazo. Nitazitaja kwa haraka sana.
Ndio.
Na nitakapozitaja watu watagundua kwamba kumbe hizo ndizo ambazo ukiona mwanamke ana hizo tayari ameianza safari. Lakini angalizo mwingine muhimu sana.
Yeah.
Tunahimizwa sana kuwa kucheki afya zetu, kugundua kwamba hatuna haya magonjwa ya kuambukiza. Kwa sababu kwa kweli hizi dalili zinafanana fanana sana na magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo utakapokuwa umecheki afya yako, umeona kwamba huna hayo magonjwa ya kuambukiza, ujue kwamba kuna uwezekano yani kwamba hizo ni dalili za menopause au safari ya ukomo wa hedhi. Na nitajaribu kuzitaja kwa namna ambavyo zinaathiri wanawake wengi. Dalili ya kwanza ni kupata joto la kali, yani unapata joto kali na la ghafla. Yani na hilo joto haliathiri mwili wote, ni kipande cha juu cha mwili. Kwa hiyo kuanzia tumboni mpaka kichwani, lakini miguuni huko hamna shida. Kwa hiyo hilo joto linakuja ghafla afu linapita. Kwa Kiingereza wanaita hot flash. Sasa likipita linaandamana na hali ya kutoka na jasho jingi. Kwa hiyo utashangaa, yani mahali kama hapa kuna AC na huko Arusha kuna baridi. Lakini mama akipita kwenye wale anasikia joto sio la kawaida. Alafu mnashangaa, vipi mbona hakuna joto, kuna baridi sana. Alafu ana sweat sana. Wachache wanapata baridi. Kwa hiyo wanapata cold. Lakini wengi wanapata sana hot, alafu inaandamana sana na kutoka na jasho. Hapo tayari nimeshataja mbili. Haya, kuna mabadiliko mengine ambayo yanaandamana hiyo ni mabadiliko katika mzunguko wa hedhi. Kabla ya hapo mzunguko wa hedhi wa mama unakuwa uko vizuri. Kwa mfano kama mara nyingi ni siku 28. Lakini anapoanza hii safari inabadilika. Anaweza kuwa siku chache au siku nyingi, labda 21 au na zaidi ya siku 28. Lakini pia baadaye inakuwa na ile damu inatoka kwa wingi sana. Hiyo pia ni dalili moja wapo. Dalili nyingine ni mabadiliko ya hisia. Naita mood swings. Yaani huyu mama mara amecheka, mara amenuna, kisirani, mara ana huzuni, mara ana furaha.
Hasira vipi?
Hasira ndio humo humo sasa. Yaani ndio humo inachanganyika huko. Yaani mara, lakini pia hasira utashangaa. Huyu mtu mbona alikuwa calm tu, yani alikuwa kabla ya hapo. Lakini sasa hivi yani ukimgusa kitu kidogo atalipuka kupita kiasi. Yaani ule uwezo wa kustahimili ile labda maudhi na nini unakuwa unapungua. Hiyo yote. Lakini kimsingi ni nini kinasababisha? Ni kwa sababu kuna homoni katika mwili wa mwanamke. Of course wanaume pia wana homoni.
Ndio.
Lakini homoni kuu ambayo inaongoza mwili na kucontrol mwili wa mwanamke ni homoni inaitwa estrogen. Kuna estrogen, alafu kuna hiyo progesterone, alafu kuna testosterone. Sasa testosterone ni homoni ya kiume, lakini wanawake wanahitaji kidogo tu kwa ajili ya tendo la ndoa, lakini kwa ajili ya kupata nguvu ya misuli.
Ndio.
Lakini homoni inayoongoza sana maisha ya mwanamke ni estrogen. Sasa mwanamke anavyoendelea kuwa mtu mzima, ile uzalishwaji wa hii homoni yani unazidi kupungua. Kwa hiyo yani kabla hapo ile homoni ndio inayomtunza. Na hiyo homoni ina athari kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo inapungua, utaona kwamba mama wengi utawasikia wanasema nilikuwa na nywele nzuri sana. Nywele zinapungua ile uimara wake. Na utaona kwenye kitabu limeandika mpaka mwishoni wanawake wanakuwa wengine, sio wote, wanakuwa mpaka na kipara. Sasa ikienda kwenye ngozi pia, yani kila mahali, kwenye mifupa, yani hiyo estrogen ndio mlinzi, ni homoni mlinzi wa mwanamke na ina nguvu sana. Inapopungua inaleta hayo madhara. Lakini pia tujue kwamba hatuwezi Kutenga kuzungumzia swala la ukomo wa hedhi na swala la utu uzima. Kwa sababu kama watoto wanazaliwa alafu wanakuwa vijana, sasa huwezi kuwa eti unabaki kijana pale pale. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pengine wanawake wakati mwingine wanapata kama shock. Mbona mimi nilikuwa mrembo sana, sasa hivi niko hivi. Ni mchakato wa kibiolojia na kifiziolojia. Kuna mambo yanatokea kwenye mwili. Kwa hivyo ndio maana nasema tukiwa tumeelewa, sisi wanawake wenyewe tukiwa tumeelewa nini kinatokea, hatuta panic. Matokeo yake tutajua kwamba tufanye nini ili tuweze kuendelea kuwa na afya njema, tuendelee kuendelea na majukumu yetu na mahusiano yetu bila kuleta athari. Ngoja niendelee. Kuna swala la matiti kujaa na kuuma sana.
Ndio.
Hiyo homoni pia inasababisha kwamba mama huyu unakumbuka atakuwa ameshavuka vipindi vya ujauzito na nini.
Ndio.
Ni mama mtu mzima, lakini matiti yanajaa alafu yanauma sana kiasi kwamba yani hata akiguswa inakuwa matatizo. Umeona? Haya, kuna swala la kushindwa kutunza kumbukumbu.
Kusahau.
Kusahau sasa. Wewe labda umemakana mama yako na bibi yako, unaweza ukawa mmeshachukua hela yangu hapa. Pochi yangu, yani pochi unayo alafu unaitafuta. Unaenda kwenye friji, ulikuwa unaenda unataka nyanya alafu hujui. Yani nimefuata nyanya alafu kifika pale nataka nyanya au karoti. Wamama ambao labda wana watoto wengi wanakuta wanaanza kuchanganya majina. John ataanza kuitwa Michael.
Yeah.
Yani hayo mambo mengi.
Au nani zitatumika sana. Nani wewe nani njoo hapa.
Lakini hapo ndo malalamiko mengi. Mmeniibia hii hela ilikuwa ndo nimeweka hela ya mboga, mmeshaichukua nyi watoto na nini, kumbe imewekwa hapo hapo. Ya yote. Lakini angalia katika utendaji wa kazi. Kumbuka wamama katika umri kama huo wa miaka unazungumzia 45 mpaka 55 kwa mfano. Wamepewa madaraka. Wakina mama wamekuwa wakurugenzi, mpaka wamekuwa mawaziri, wengine wamepewa hata mwalimu mkuu na majukumu tu hata ya kifamilia.
Ndio.
Alafu huyu mama anakuwa anasahau, hata hakumbuki kwamba ule mkutano alioitisha aliwaambia kwamba watu wafike saa ngapi. Kwa nataka kuzungumzia kwamba yani si tu masuala ya ndoa, inaenda mpaka masuala ya uzalishaji mali.
Yeah.
Mpaka yanaathiri mpaka pato la taifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanasema kwa nini tusilizungumzie sasa? Lakini kuna swala ambalo sasa hii watu wengi sana, wengi wanaozungumzia kuhusu hii mada ndio wanajikita hapo.
Ndio.
Kuna swala la ukavu wa uke. Ukavu wa uke. Sasa ukavu wa uke kwa sababu hii homoni ya estrogen inasababisha uke unakuwa na uimara. Ukuta wa uke pamoja na ile yani ukuta, yani kwa ujumla ile hali ya uke inakuwa ni nzuri. Lakini sasa inapopungua inaleta hali ya ukavu. Sasa inaandamana na pia hali ya kupungua kwa hamu ya kuhitaji kufanya tendo la ndoa. Na hapo sasa ndio hapo kuna maswali mengi. Mbona wengine wakina mama sasa wanaanza kupenda vijana wadogo? Au sasa tuseme wale ni wale ambao sio wengi. Lakini kwa kweli miaka inavyokwenda hiyo hamu ya kupenda tendo la ndoa inapungua. Haya, kuna matatizo ya kitu kinaitwa osteoporosis. Yaani hiki ni kitu kipana sana. Kwamba misuli, mifupa ya mwanamke pia inaimarishwa na hii homoni zaidi ya estrogen. Sasa inapopungua inasababisha mifupa na misuli ya mwanamke inapoteza ule uimara. Kwa hiyo kipindi kama hiki ndio utaona wanawake wanalalamika kuhusu maumivu ya viungo. Wamama wengi kwenye umri kama utasikia miguu inaniuma, mgongo, nyonga, wengine mpaka kwenye shingo na nini. Lakini pia kuna hali yani urahisi wa kuvunjika unakuwepo. Kabla ya hapo mama anaweza kuteleza wala asivunjike. Lakini sasa hiki kipindi ni rahisi sana. Ndio maana utaona wamama watu wazima wanakuta akivunjika, kwa mfano ukiwa unaenda hospitalini utawakuta wamefungwa pio pio na nini kwa sababu ya ile hali kama hiyo. Sasa wengine inakuwa kwenye misuli huku, kila kitu kinakuwa hakiko katika hali uimara unakuwa umeshapungua.
Uimara ule unakuwa umepungua.
Haya, lakini wengine wanakuwa na, sio wote, niweke angalizo, sio wanawake wote wanapitia hatua hizi. Wanawake wengine wanapata dalili chache sana, wengine wanapata za wastani, lakini wako wanaopata nyingi sana.
Na hizo dalili zinaweza zikaja zote kwa wakati mmoja.
Mara nyingi sio haziji zote kwa wakati mmoja. Nimekuambia hapo kuna safari ya miaka kama 10. Takriban kama 10.
Kwa hiyo zinatokea.
Zinatokea. Kwa hiyo ndio ile utasikia, ni mimi siku hizi. Yaani sina mudi.
Na zinaweza zikamtokea mtu mmoja kwenye hiyo safari.
Ndio. Ndio maana nikakwambia wengine wanapata chache. Mwingine anaweza kapata kama 3 tu katika zile 40 nilizosema. Mwingine akapata 10. Sasa pata mtu anaweza kapata hata 18.
Huyo 20 kazi anaye.
Sasa ndio hivyo. Sasa na hapo sasa jamii haifahamu kwamba jamani huyu mtu anapita pagumu. Na huwezi kuilaumu jamii. Nani ameiambia jamii? Mama analalamika, mume wangu hanipi support. Napita kwenye hali ngumu. Mume anajua. Mwanamume hajui kitu ambacho kinatokea kwenye mwili wa mwanamke. Sasa yule mhanga mwenyewe hajui nini kinatokea kwenye mwili wake. Sasa huyo watu wengine watakusaidiaje? Ndio pale watu, mama mmoja kwa sababu hili jambo nimekuwa nikilifundisha kama mwaka na nusu hivi. Mama mmoja sasa mimi nilikuwa nalia tu.
Watoto wanasema mama unalia nini? Yaani ni kama yani mimi napita pagumu afu hamnipi support na mnaniongezea mama unalia nini?
Kwa wakati mwingine inatokea hata baadhi ya wanawake wanakuwa na msongo wa mawazo.
Ndio, kwa sababu tu ukiangalia hata niliyoyataja ikikupata kama matano tu yanatosha kabisa kukupeleka kwenye msongo wa mawazo. Lakini kuna dalili nyingine ya kukosa usingizi. Sasa kukosa usingizi ni jambo ambalo hata inaweza kutokea hata vijana, hata wanaume pia. Lakini sasa kwa wanawake kuna kitu kabisa kinaitwa insomnia. Hiyo ina yani mwingine anaweza kusema labda mimi mbona sina issue za hii inaitwa nini? Kausha damu. Yani niko vizuri.
Hakuna kinachonisumbua.
Hakuna kinachonisumbua. Niko vizuri, labda sina mgogoro na mwenzi wangu. Lakini mtu halali siku 3 hata 4 halali, inaitwa insomnia. Inatokana pia na hii mchakato wa hiyo homoni ambazo zinaleta shida. Lakini kuna swala la kuongezeka uzito. Sasa tunafahamu kwamba uzito ni swala ambalo la kijenetiki pia. Kuna watu familia zao ni wanene, si ndio? Yaani wamezaliwa, sasa mimi toka nimezaliwa ni kibonge. Na wengine labda ni membamba. Sasa au mama atakuwa amepita labda kipindi cha kujifungua na nini. Sasa anapoianza hii safari, uwezekano wa kuwa na uzito mkubwa zaidi unaongezeka. Na tunaelewa madhara sasa kuongezeka kwa uzito mkubwa, japokuwa jamii yetu inapenda kama mwanamke akiwa kibonge ni vizuri. Lakini sasa madhara nilivyosema kwamba uimara wa nini unakuwa umepungua. Na yale magonjwa Profesa Janabi anaelezea kwa kina sana, hiyo sihitaji kusema hapa. Lakini ujue kwamba uzito mkubwa una madhara yake. Hapo nafikiri nimefika sijui kama ya 10 na ngapi. Sijui nimefika ya 10. Nataka nitataja nitakazoweza kuzitaja. Lakini kuna swala la umeng'enyaji wa chakula pia unasumbua hicho kipindi. Kwa sababu unajua yani wakati huu unakuwa yani tofauti na vile ulivyokuwa kabla ya hapo. Nazungumzia labda ulikuwa bado msichana msichana. Chochote unaweza ukala. Lakini sasa kipindi kama hiki, kumbuka pia hata shughuli zetu sio nyingi sana. Kwa maana ya kwamba hata kama tuna shughuli za nyumbani, lakini ile physical exercise zimepungua. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu anasema mimi mbona zamani nilikuwa nakula tu viazi sipati shida. Lakini siku hizi nikila viazi naharisha au napata gesi. Kunakuwa na yani kwa ujumla matatizo ya umeng'enyaji wa chakula pia yanatokea. Lakini kuna shida ya katika mfumo wa kibofu pia inaathiri. Kwa utakuta mama watu wazima wanapenda kwenda, yani sio wanapenda, yani wanalazimika kwenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Na hiyo sio fistula sasa. Maana unajua tumejazwa elimu nyingi kuhusu yale magonjwa mengine. Au mama na fistula nini? Sio fistula. Ule uimara wa kibofu cha mkojo pia umepungua. Kwa hiyo ndio ile kwamba wakati mwingine mama kwenye usafiri wetu wa public, mama mtu mzima kama naomba jamani simamisha nikajisaidie, unamkatalia, anaathirika. Kwa sababu sasa hawezi kucontrol sana ile haja ndogo. Kuna swala la moyo kwenda mbio. Yani hapo mama ameshapima hana magonjwa ya moyo hana nini, lakini moyo unakwenda mbio, ni kama vile mtu amekuja kukuambia jambo la kukushtua sana. Au wakati fulani wengine wanakuambia kama moyo unavutwa, unaenda unapima. Mbona wewe huna ugonjwa wa moyo wala huna shida yoyote ya magonjwa ya moyo? Hiyo pia ni dalili mojawapo. Haya, dalili nyingine nimetaja ganzi, eh?
Ndio.
Ganzi nimeshataja. Haya. Sasa kuna hili swala ambalo sisi wanawake tunalipenda sana. Najua wote tunapenda fedha, lakini wanaume tunajua kwamba uchumi ndio kitu ambacho yani mwanamume akikosa uchumi athari yake ni ngumu. Sasa sisi tunapenda beauty. Wanawake sijui hamna, sidhani hata kama unaona wanawake wengine tu ambao, lakini wanawake wote wangepata fursa ya tunapenda beauty. Sasa nimeeleza kwamba hii inaathiri nywele mpaka, kwa hiyo ngozi pia inaathirika. Kwa hiyo ubinti ulikuwa yani huna hata chembe. Yani ngozi iko soft kwa sababu kuna kitu kinaitwa collagen. Collagen ni simenti ya ngozi. Sasa ile rafiki yetu estrogen, ile homoni iliyohitaji ndio inayotupa uimara wa ngozi. Yaani hata mahali mengine ukisoma pameandikwa estrogen ni homoni ya uzuri, kwa sababu ndio inasababisha ile beauty. Sasa huo mchakato unavyoenda, ile homoni inapungua na ile collagen inapungua. Sasa utakuta mama anapambana kumetaka kumaintain ile ngozi ya usichana. Yaani ukiwa na miaka 20 mpaka 30, yani unataka nibaki pale pale. Nataka kuglow. Sawa? Lakini sasa usiforce sana kuglow, ujue kwamba pia kuna mchakato umeshafanyika pale. Sasa utaona kwamba sasa hivi baada ya kuzungumza mtaanza kufanya observation. Utaona sasa wamama mpaka watu wazima sana wanapambana na mkorogo.
Wanapambana kuwa wasichana.
Wanapambana kubaki kwa usichana. Kwa sababu wanaona nime lose kile kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu. Lakini pia mnaiona hiyo athari niliyosema kwamba kwa mfano huyu mama ambaye alikuwa amependa awe mwembamba, alafu sasa mara umefutuka sana. Kwa hiyo kuna kule kujichukia wewe mwenyewe. Na ile ndio inaleta ule mpaka ule msongo wa mawazo. Mbona mimi nimekuwa sio hivi? Na sipendi kuwa hivi. Sasa kwenye hicho kitabu mimi nimekwenda mbali zaidi.
Nimezitaja dalili 19 kwenye hicho kitabu. Na kila chini ya dalili nimeandika nini cha kufanya. Kwa sababu ni kweli hatuwezi kurudia katika yale umbo letu na nini tulivyokuwa. Lakini kuna namna ambavyo tutafanya hiyo management, yani kuhakikisha kwamba hatutoki kwenye reli. Kwa sababu nimeona kwamba jinsi ambavyo inaathiri mpaka ubongo.
Ndio.
Kwa hiyo itaathiri utendaji kazi wako, itaathiri mahusiano yako na watu wako, mwenzi wako, watoto wako, wafanyakazi wenzako, sijui mama mkwe. Ukishakuwa umekuwa na mahusiano mabaya sana kwenye jamii na watu wanaozunguka, hiyo yenyewe ni athari kubwa. Si ndio?
Yeah.
Lakini pia ni jambo ambalo mimi nasema hili jambo si jambo la wanawake tu. Jambo ambalo wanaume wanatakiwa walielewe. Ma managers, nikimaanisha mabosi, waelewe. Huyu mama ambaye au binti ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi hapa akiwa chini ya umri, alikuwa mchapa kazi vizuri. Leo hii anasinzia kwa sababu kumbuka hizo dalili zilizotaja haziwezi kumsababisha huyu mama awe active kama amepigwa na hizo. Mchana atakuwa anasinzia huyu, usiku hajalala au ametokwa na jasho usiku kucha. Kwa hiyo sasa nyinyi hamuelewi kile kinachomtokea. Msema mama kishakuwa mzembe. Na ndio wenzetu kule, labda huku Tanzania kuna huruma kidogo na nini. Wenzetu kama kule mtu kionekana kama hivi, nchi za wenzetu, ndio maana sasa hivi wamekuwa wameshika bango sana. Ukifuatilia utaona mke wa nani, wa Michelle, wa nini, wa Obama.
Barack Obama.
Yule mama Michelle Obama, yule dada anaitwa Oprah Winfrey.
Yeah.
Ukiona kwamba watu kule nchi za wenzetu Marekani wameshika bango, Uingereza ndio usiseme kwamba kutetea haki za wanawake wanaopita hiki kipindi, ni kwa sababu wako wanawake ambao wanaamua ngoja niache kazi, this too much, siwezi kumudu kufanya kazi nikiwa katika hali kama, na watu hawanipi support. Lakini pia kuna kwa wenzetu kule inaenda mbaya zaidi, mpaka wanaenda wanajiua. Sababu akiona kwamba, kwa sababu unakuwa ni magonjwa ambayo haieleweki, unapimwa huumwi, lakini unaumwa sana, nini kinatokea kwenye maisha yangu? Kwa hivyo mimi nimekwenda mbele na nimeandika katika kitabu kueleza mambo ambayo nimeeleza kama ushauri. Sijaeleza chochote kuhusiana na matibabu ya tiba, kwa sababu mimi sio daktari. Mimi ni social scientist. Nimeeleza kuhusu maisha bora, ina maana healthy living. Healthy living ambayo inahusisha mazoezi kwa mfano, ni jambo la muhimu sana. Yaani katika huu umri usipofanya mazoezi, mazoezi sio option.
Ndio.
Maana kuna ile kwamba mimi bwana nafanya kazi zangu. Kuna tofauti, nawaambia wakina mama. Tofauti ya hizi domestic activities tunazo, nimepiga deki, nimefanya nini, yani na mazoezi kabisa yale kabisa yale ambayo tunaona kwenye TV. Yale yana katika hizo dalili yanashughulika katika na dalili nyingi sana. Lakini pia ulaji wetu ndio jambo la msingi kupita kiasi. Tunakula nini na tusile nini?
Kwa hiyo namna ya kukabiliana na hiyo hali ndio hizo umeshataja hizo mbili.
Ndio. Kuna vitu ambavyo hupaswi kula. Kwa mfano ile kwambia hilo lijoto likali sana. Ukinywa vitu vya caffeine, kwa maana hiyo kahawa yenyewe au mapombe, wengine hata kwa mfano huko kwetu sio sana, lakini kuna wanawake wanavuta sigara, lakini hata kuna hizi aina za soda zina caffeine. Hiyo hali itakupelekesha sana hiyo ya joto kali na la ghafla. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa sasa uachane navyo, vitu vya mafuta, vitu vya sukari, vitu ambavyo vya wanga. Hivyo sio. Sasa katika umri kama huo, kuna hiyo nimeandika vitu sana hapo. Kuna mboga mboga, hizi mizizi. Kwa mfano kama vijana acha wapige machapati, manini manini, lakini wewe mizizi zaidi ndio inakufaa. Lakini nimeandika sana kuhusu mbegu.
Mbona tende hapa?
Yaani Mungu amefanya jambo la ajabu sana. Hizi mbegu ni dawa. Yaani mbegu karibu zote ni dawa.
Maana hapa nimeona mbegu ya mlonzi.
Ehe, hiyo kuna almonds zile, kuna chia seed, kuna flax seed ambazo zinapatikana tu. Kwa maana nyingine mimi nikiongea na wakina wanawake naambia, yani jikoni kwetu sasa hivi. Yani jikoni kwetu pale vile ambavyo vile vikopo vikopo vile. Ndio dawa yetu. Yaani ukiwa chai yako wewe umeweka chia seed. Sijui nini, yani hivyo vikopo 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 pale. Vyote vinamfaa sana mama. Kwa sababu vyote vinaenda kushughulikia. Kwa sababu nimeambia hivi, ile homoni inakuwa inapungua. Sasa lazima irudishiwe. Ukiacha iende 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 itoke tu, ndio pale utakuwa kama mtupu. Umeona?
Yeah.
Sasa watu kuna argument kwamba mbona bibi zetu na mama zetu walipita tu. Hapakuwa na kwa sababu sasa hivi wanawake inapelekesha sana hiki kitu. Na hata wamama wengi watu wazima nikiongea nasema mimi nashangaa binti zangu wanalalamika, lakini mimi nimepita. Lakini jamani tuangalie mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha wako tu sasa hivi sio kama wao. Mama zetu walikuwa wanatwanga, wanachanja kuni, wanabeba maji. Sasa hivi kila kitu wanalima na wanatembea.
Wanalima.
Sasa hivi kidogo boda boda, tena na boda boda wangu njoo nichukue. Una request.
Yeah.
Haya, Tumeshatuliwa ndoo, hatubebi tena ndoo. Lakini pia yani tukiwasha tu ni gesi, kila kitu kimekuwa simplified. Sasa maisha yetu yamekuwa sio tena ya mkiki mkiki. Unajua sasa hicho ndio, yani hiyo tu inaweza ika explain kwamba kwa nini sasa hivi sisi yani kama sasa, je, vipi kuhusu watoto wetu? Hao ndo kabisa, yani watoto wanakuambia sasa hivi yani nikianza kazi nanunua washing machine yangu, dishwasher, yani like hakuna tena kutumia misuli. Je, tutakuwa sawa? Tutakuwa sawa na bibi zetu na mama zetu? Vyakula walivyokuwa wanakula, je, sisi tunakula? Watoto wetu sasa wanataka KFC, Mary Brown na nini. Kwa umeona jinsi ambavyo ili swala ni swala pana sana. Na mimi ninaelezea kwamba jinsi ambavyo lina athari kubwa sana, sio tu kwenye ndoa lakini kwa mapana yake. Sasa katika ushauri mwingine ambao niliotoa ni kwamba Mungu pia kitu kingine ambacho ametujalia kwamba miili yetu yenyewe ina uwezo wa kuzalisha homoni za furaha. Yaani hatuwezi kununua pharmacy kwamba hebu nataka uniuzie homoni ya furaha. Kuna homoni nne, homoni za furaha. Moja inaitwa dopamine, nyingine serotonin, nyingine endorphin na nyingine oxytocin. Yaani mama, baba yuko hapa anasikiliza. Wakina mama wanapenda sana kwenda shopping shopping. Mpaka wewe si umenunua viatu juzi? Kuna yule mwanasaikolojia anaitwa Chris Mauki. Chris Mauki anasema vitu vya wanawake vinaisha kisaikolojia. Unaweza kumkuta ana viatu vingi afu anakuambia viatu vyangu vimeisha. Afu sina hata nguo wakati nguo imejaa kabati. Yaani kuna saa mwanamke anaenda ananunua kitu, of course haitakiwi kuzidisha sana.
Wakati anavyo.
Anavyo. Yaani hivyo anavyofanya hivyo basi kuna ile homoni ya furaha inajizalisha, anakuta anakuja amefurahi. Ndio maana hata kwenye maduka hawapendi sana wanawake. Hapa shilingi ngapi, hapa shilingi ngapi, hapa shilingi ngapi, akirudi hapa ashafurahi. Lakini kuna vyakula ambavyo mtu anakula, anavipenda, chakula anachokipenda unakula. Kila tu ile homoni inajizalisha. Mambo ya furaha, wanawake ndio maana wanaitwa wamama wa shughuli. Shughuli shughuli, unajishughulisha shughulisha, anazalisha. Lakini kuna homoni inaitwa oxytocin. Hiyo homoni ya oxytocin inazalishwa kwa kukumbatiwa. Hiyo oxytocin ndio ile ambayo inazalishwa wakati mama anakaribia kujifungua, inarahisisha ule urahisi wa mtoto kutoka. Kwa hiyo wakina mama pia katika huo umri akikumbatiwa sana, sema mwingine anaweza labda hana mtu wa kumkumbatia, hana mwenza nini. Kila akikumbatiwa hata na mtu, hata mtoto wake, hiyo homoni inajizalisha. Basi huyo mama kwa sababu atakapokuwa anapita kwenye hiki kipindi atakuwa anapita kwenye hali hiyo ya depression na manini manini. Sasa jamii ikimsupport, ikiona kwamba kuna kitu kinatokea na tunahitaji kwenda naye, basi mambo yanakuwa sio mabaya.
Sema unajua nimefikiri
Hapiti safari hii peke yake. Lakini akiachwa, akipita peke yake, ndio hii kila siku nasikia baba na mama bwana wameishi vizuri tu mpaka tumekuwa sasa washaachana. Unaona watu wazima wanaachana. Kwa nini jamani walikuwa hawajaachana kabla? Kuna cases nyingi labda sasa hivi mtafuatilia.
Kwa hiyo
Mama anaanza kusema mimi mume wangu siku hizi ananibaka. Mume wako huyu baba fulani anakubaka.
Ugomvi hauishi.
Huyu mume wako anakubaka, kwani ameweza kukubaka lini? Umeshagundua? Zile ukavu wa uke na nini na sasa baba kwa sababu naye baba sasa yeye apiti hapo. Kwa hiyo sasa kama wakati fulani analazimisha mahakamani, mume wangu ananibaka, baba naye anasema talaka. Sasa hii yote tunaweza tukayatatua tu kwa
Kwa hiyo Aloisia, kuna utofauti ambao anapitia huyu ambaye yupo kwenye ndoa na huyu mama ambaye tayari kwenye menopause ambaye hayupo kwenye ndoa, kuna utofauti wao pale?
Ndio baba, kwa sababu ndio maana nasema hivi, huyu ambaye swala la ukavu wa uke na hiyo kupungua kwa hiyo tendo la kupenda tendo la ndoa, maana low libido, kama mtu hayuko kwenye uhusiano inamwathiri vipi sasa?
Maana si agombani.
Yani kwa sababu hicho yani hakuna hiyo function hapo.
Agombani na mwenzake, yeah.
Umeelewa? Lakini umechelewa kidogo. Nimesema kuna 40. Kwa hiyo utakuta kwamba wanawake wengine wanasema, mimi mbona nimepita tu? Hapana. Katika ukiangalia hizi 40 kuna mahali umepita. Sema hazikuwa nyingi. Kwa hiyo kuna tofauti. Wale walioko kwenye ndoa ndio kabisa. Kwa sababu fikiria huyu mama ambaye ametoka na jasho jingi sana. Kuna saa mtu anatamani tu yani kitanda kizima ulale peke yako usiguswe. Maana mwili ni kama uko wet. Umeelewa? Lakini pia yule mama, wakina mama ambaye yani kama na, sasa nimekaa peke yangu nini? Yaani hawawezi ku experience sana yule ambaye ana mwenza labda ana watoto. Kuna tofauti.
Kwa hiyo huyo akitaka sasa akiwa kwenye ile hali sasa ya joto anataka kukaa mwenyewe na kama yuko na mwenza wake ndio ile sasa akimwambia hebu sogea huko tulale. Ndio hapo sasa na hasira sasa ukikumbuka tena kuna dalili nyingine tena ile ya maudhi na hasira, ndio hapo sasa tena
Ila sema sasa huyu anaweza akawa anakosa tiba moja ya kumbato. Ili aweze kuzalisha
akiwa
ile hiyo homoni, si yuko mwenyewe.
Kwa hiyo anakosa ile tiba ya kumbato.
Yeah.
Lakini si amesema mtu yoyote.
Lakini kuna tofauti
Sasa kuna
Kuna
kidogo.
tofauti. Unajua mtu yoyote, mtu wa kawaida hawezi kumhold kwa muda mrefu,
tofauti lakini. Yeah.
There you are.
tofauti na mtu ambaye ni wa kwako atakuhold kwa muda mrefu.
There you are.
Kwenye hizo dalili ambazo umezizungumzia kwenye hayo mapito, yanahusiana na pre pamoja na post menopause?
Ndio. Aha, ndio baba, swali zuri sana. Unajua sasa kwa sababu nakimbia kwa sababu ya muda.
Yeah.
Ina maana kwamba nimesema vituo ni vitatu. Mimi naviita vituo, ina maana phases. Pre-menopause ndio inakuwa miaka 10 ambayo ndio kipindi kirefu sana. Na ndio ambacho sasa na hiyo panic na nini na nini.
Ndio.
Alafu sasa ikifika kituo cha pili ndio menopause yenyewe. Sasa mama anakuwa kwenye menopause, ukomo wa hedhi. Unaona hii tafsiri yetu ya Kiswahili tumeiminya sana.
Yeah.
Hii ni miezi 12. Miezi 12 ambapo mama atakuwa haoni damu yake ya mwezi. Ndio atakuwa sasa anasema mimi nimekuwa kwenye menopause. Sasa tunatembea na zile takwimu za kiresearch. Baada ya hapo ina maana labda miaka 56 mpaka maisha yote inayobaki, kama Mungu atamempa mama huyu miaka 100, atakuwa kwenye post menopause. Dalili nyingi zilizokuwepo huku kabla zitapungua kwa sababu sasa itakuwa ile hedhi imekoma.
Yeah.
Kwa hiyo hatakuwa na shida zile za mzunguko wa hedhi, hatakuwa na yale mambo yote yanayoandamana na mzunguko wa hedhi, hata yale matiti kujaa na nini itakuwa zimepungua. Lakini hapo ndio panahitaji uangalizi mkubwa sana.
Sure.
Kwa sababu huyu mwanamke sasa ambaye sasa ni kama almost ile homoni yetu imeisha. Kwa hiyo ndio maana utakuta wanawake watu wazima wanaingia kwenye magonjwa ya moyo. Kabla ya hapo wanaume ndio wanakuwaga kwenye shida, kwenye riski ya kuwa na magonjwa ya moyo. Lakini baada ya hapo wanawake wanaingia pia. Wanawake wanapata kiharusi, ile kisukari aina ya pili, diabetes type 2 na magonjwa mbalimbali. Na mimi sasa passion yangu, ndio maana mimi sizungumzii tu ukomo wa hedhi. Passion yangu ni kuzungumzia the so called midlife issues na mpaka aging.
Sure.
Yeah.
Yaani maisha ya hapa katikati. Sitaki mimi sizungumzie watoto wala vijana. Watu wazima mpaka uzee. Kwa hiyo mama huyu mtu mzima anatakiwa lishe yake aangaliwe vizuri. Hata zile mahitaji sio ya kifiziology tu yani, lakini kuna mpaka yale ya kihisia.
Yeah.
Ndio maana utakuta mama mtu mzima huyu amekuwa na depression, watu hawaji kunisalimia, hawanipigii simu.
Yeah.
Ndio pale na washauri watu, yani hata kama mzazi wako kama yuko hai au hata kama una mlezi wako, umeshindwa kumtumia fedha, mpigie simu, mjulie hali, muonyeshe kwamba bado ana value, kwa sababu depression ndio ambayo ni kitu kibaya sana. Mtu mmoja akasema kwamba unaweza kusema labda mtu avuti sigara afanye nini, lakini ile ma stress yanazalisha manini mabaya, masomo mabaya kwenye mwili. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba support, yani ninacho insist hapo kwamba tunahitaji sana support, kusapotiana, especially tunapopita kwenye hii phase ya maisha. Muhimu sana.
Na hapo pia unajua anko kuna kitu nimejifunza hapo kwamba wakiwa kwenye hii hali ndo pale unakuta waume zao au baba na yeye ndo anakuwa kwenye hali ya kuhama, ya kumhama, ya kuondoka kwake kwenda kwa vibinti.
Exactly.
Kwenye mazingira kama yale lazima tu huyo mama atakuwa kwenye nyakati ngumu sana.
Sana, sana.
Yani ni hapo, yani baba mimi namuongezea maumivu yule mama kwa sababu namtenga.
Unamuongezea yule.
Na nilikuwa nataka niulize kwamba ni budi sasa sisi akina baba kuweza kupata elimu kubwa sana kuliko hata huyo mwanamke anayepitia kwenye hilo.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Na kaka nani anaitwa?
Semio Sonyo.
Sawa. Sasa ndugu yangu, yani mimi nilipokuwa nimepata hiyo passion ya kuandika hicho kitabu, kwa kweli nilikuwa nimelenga kwa wanawake. Kilichotokea, sababu nimeambia hii nimeifundisha zaidi ya mwaka sasa.
Yeah.
Wanaume ndio wanapenda sana hii elimu.
Yeah.
Na nilichogundua ndio kile ambacho nilikuwa naongea na wenzangu kwamba mimi nafikiri wanaume wasilaumiwe. Swali la kwanza tujiulize, wanaume wanafahamu?
Yeah.
Na kama wanaume hawafahamu, watawapaje wanawake sapoti? Na kweli ndicho kile kinachotokea. Na mimi kwa mfano hiki kitabu, wengi sana wanaoniambia nahitaji kitabu ni wanaume.
Yeah.
Mpaka na mimi nikawa na interest. Kwa nini unataka kitabu sasa? Nataka kupita safari na mke wangu. Nataka kupita safari na mwenzi wangu. Nilikuwa sijui. Nilifanya pia session moja kanisani na mchungaji mmoja. Mchungaji akasema, hivi hawa wanawake kumbe tunavyowaona wanavyopita na vitenge vyao na vilemba vyao na magauni yao, kumbe wana mambo mengi sana. Unaona, ni picha kwamba wanaume walikuwa hawajui nini kinatokea hasa kwa mwanamke. Chukulia simple tu, easy tu.
Sawa, hapa umezungumzia, hapa tunazungumzia safari ya ukomo wa safari ya hedhi.
Ndio.
Na kuna wale ambao wanawake ambao hawajawahi kuingia katika siku zao. Hao nao kuna athari ambao wamekutana nayo.
Unamaanisha kwamba toka wazaliwe hawajaingia?
Ndio.
Sawa.
Hivi kuna hiyo
Hilo pia ni angalizo ambalo nataka niliweke kwamba Tujue kwamba kuna tofauti ya magonjwa, alafu kuna hizi yani natural.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiki chote nachoelezea ni uasili. Niseme ni Mungu ndivyo alivyotuumba.
Yeah.
Mm.
Yaani hiki nilichokielezea chote hakuna ugonjwa hapa.
Mm.
Ni michakato ya kimungu tu alivyotuwekea sisi wanawake. Yule ambaye hajaingia ni kuna shida. Kuna kitu kinaitwa pre menopause.
Mm. Mm.
Yaani ameingia kabla. Hiyo ni tatizo lingine. Lakini kuna wale ambao hawajaingia kabisa, wana shida kubwa. Na hao moja kwa moja wanatakiwa wanapelekwa kwa wataalamu wa afya. Na hao ni wale madaktari bingwa wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo wanapewa matibabu makubwa sana ya kuweza kuingiza hiyo homoni. Maana hiyo homoni inahitajika sana. Lakini kuna wale ambao unakuta kama hivi ninavyosema, mbona huyu ni mdogo? Miaka hii uliyotaja mimi ni ya mbele sana, lakini huyu ameanza.
Mm.
Hiyo inaitwa early menopause. Amekuwa ameingia mapema sana. Na hiyo pia ni shida pia ya kiafya. Sawa. Kwa hiyo hawa wote wanahitaji kwenda kupatiwa matibabu.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa hormone replacement therapy. Ni matibabu ya kitabibu, ya kimedical,
Mm.
Mm.
ambayo mimi sitaki kuyazungumzia kwa maana mimi sina mamlaka hiyo.
Yeah.
Haya. Lakini sasa kuna wale ambao wameingia kabla kwa nyakati za sasa hivi kutokana na mtindo wetu ya maisha.
Mm. Ndio.
Kwa sababu kama nilichokisema, tunakula nini? Lakini pia unajua ilifika mahali hata haya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mfano sisi kule Dar es Salaam mwaka huu na mwaka jana kwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa ya ajabu.
Mm. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo pia inaweza ikaleta hiyo mivurugano ya homoni.
Mm.
Kwa ni mambo mengi ambayo yanaweza yakamsababisha huyu. Kwa hiyo unapoona kwamba umeingia mapema, usisite kwenda kupata utaalamu wa kitaalamu, yani upate msaada wa kitaalamu.
Mm. Naamini hiki kitabu kinaweza kikawa ni mkombozi
Yeah.
Ndio.
kuliko hata tunavyofikiria sisi.
Mm.
Ukijaribu kufikiria hizo sababu ambazo amekuwa au viashiria ambazo amekuwa amevitaja, unaona kabisa kwamba inaleta athari katika nyanja mbalimbali.
Ndio.
Waza kwamba huyu mwanamke ambaye yupo katika stage hizi ni mwalimu.
Mm.
Waza kwamba huyu aliyopo katika stage hizi ni dokta au ni mfanyakazi au ana nafasi au ni meneja sehemu.
Ni dokta au ni meneja sehemu. Mm.
Sawa kwamba ambao wanawasimamia wanapitia kwenye hali ambayo, kwa sababu automatic ukijaribu kufikiria alichokuwa anakizungumza hapo, unajenga picha, kumbe ndo maana mama fulani, kumbe ndo maana fulani huyu, kwa sababu tunashumu kwa sababu hatujampima, lakini kwa kumwangalia unajua kabisa tayari ameshafikia kikomo.
Ah, madhara ni makubwa sana. Yeah. Ndo maana. Yeah.
Unaanza kumbe ndo maana kwa fulani anakuwa hivi.
Mm.
Yaani mtu anaweza kawa anachukiwa si sababu yeye amependa, isipokuwa sababu hali yake na kutokutambua ile anachokipitia kwa wakati ule.
Au anakuwa ni mtu wa kelele kelele, jambo ambalo alipaswa tu kuongea kawaida kwamba sio kijana fanya hivi, anakufokea au we njoo, anakuwa anakufokea.
Yeah.
Ambacho pia hanko ambacho nimekiona hapa ni kwamba ametaja namna ambavyo wana uwezo wa kupata walau afueni kwa kula hivyo vyakula.
Mm.
Lakini mimi ambacho nimegundua ni kwamba binafsi mimi, huu ndo wakati kitu ambacho kinaweza kikawa nasua kutoka kwenye hali hiyo ni upendo kutoka kwa wale ambao wanawazunguka.
Yeah, na ndio maana nikasema kwamba kuna haja ya sisi akina baba sasa, lakini pia hata watoto wenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kwenye hizi elimu ambazo zinahusu masuala ya uzazi, asilimia kubwa kwa Tanzania tunakuwa tunawatenga watoto.
Mm. Yeah.
Tunaona kwamba umri wenu bado hujafika, lakini mara nyingi mimi nakuwa niko against sana na hicho kitu, kwa sababu tunaamini kwamba huyu mtoto anakuwa.
Mm. Yeah.
Wenzetu wa mataifa mengine yaliyoendelea, mtoto anakuwa anatambua kabisa mama yuko kwenye hali hii, atakuwa yuko kwenye wakati fulani, anakuwa ni anapata ule mwendo wa kuweza kuishi naye vizuri, tofauti na sisi mtoto asijue kabisa, yani ni laana.
Mm. Yeah. Yeah. Asijue kabisa.
Umeona, tunapelekana wakati nakuja anamsikiliza alikuwa anazungumza utamaduni.
Yeah.
Ule utamaduni unatuathiri pia sisi katika taifa letu la Tanzania.
Yeah.
Unadhani kwamba hii inaweza ikaingizwa kwenye mitaala ya shule?
Swali zuri sana. Na hili kwanza nimependa sana jinsi ambavyo mmedadavua mambo ambayo hata ningetakiwa mimi niyaseme, lakini mmeshayachambua. Ni muhimu sana baba, kwa sababu as you are saying, watoto watakapokuwa wameelewa, kama nilivyosema, huyu mama uwezo wake wa kustahimili maudhi, nonsenses unakuwa umepungua.
Mm.
Yani inakuwa yani kama nalipuka kwa urahisi.
Yeah.
Sasa watoto wakiwa wamejua hilo, ni rahisi kuona mama huyu bi mkubwa, wenyewe anapenda kusema bi mkubwa, bi mkubwa tumpunguzie maudhi.
Yeah, bi mkubwa.
Lakini unachokisema kitu kidogo tu. Kwa mfano binti yangu alipoanza kuona mama, unajua watoto sasa hivi wako sio kama zamani tulikuwa tunaogopa sana wazazi.
Yeah.
Mama, are you serious? Hivi kweli hilo joto unalosikia hili, mbona too much? Mbona wenzako hatusikii? Lakini baadaye akawa na concern, akaona huyu mama anataabika.
Yeah.
So nilikuwa na ile feni ya mkononi. Ile binti alikuwa anachaji ile feni, alikuwa anakisha ile feni kila wakati ina charge. Tena akawa anasema, mama sorry, nimesahau kukuchajia feni yako. Akiniona tu nimekaa huko juu AC, huko kuna AC kama sijawasha AC.
Yeah.
Huko juu nina feni, huko juu nina ile ya mkononi. Afu anacheka sana, sema mama you are so funny. Yaani lakini unaona lakini ashani support. Yaani kwamba like si wenzako tuko sawa tu.
Yeah.
Lakini wewe sasa vipi sasa wale ambao hawapati, ndio ile sasa watu wengine wana take advantage kwa kutokana na yule kutokuwa, sijui wengine kama mnasoma Biblia kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Yeah.
So watu wana take advantage ya ile ignorance. Wewe ama joto hayo itakuwa ni kapepo, kajini, kanini. Njoo nikutengeneze. You know,
Unapokea upako.
Yeah.
umeona hii hapa, hii sio pepo. Ni mabadiliko ya kifiziology. Unaona, na pia yanapungua.
Na waganga wanaingia hapo.
Sasa hapo.
Hii ndoa yenu inavurugika kwa sababu kuna kapepo kameingia.
Sasa tu. Ndio.
Kumbe ukomo.
Na hapo pia anko, na hapo pia kwa mfano ukikuta kwenye hali kama hii, ndio ile sasa mama anaweza akaona baba ampendi au baba anampenda mtoto kuliko anavyompenda yeye. Kwa hiyo akitokea tu mtu hapo katikati kwamba mume wako hakupendi, anatoka na fulani, ameuwasha moto.
Oho.
Imeisha.
Kwani sasa hivi cases ngapi za mama anajiua? Of course wanaweza kujiua kabla ya huo umri. Lakini ile kuona kama umekosa matumaini. Yaani napita kwenye hali ngumu, alafu sina support. Lakini swali langu lile lile, au unaotaka wakusupport wanajua? Wewe mwenyewe mwili wako hujaujua. Sasa kusupport vipi? Tuambie, mimi mwenzenu jamani, kuna hali fulani ninayosikia. Kama hivi leo nimefundisha, labda kuna watu waliosikiliza.
Yeah. Yeah.
Kuna mwalimu nimewahi kusikia akisema kwamba kuna kitu kinaitwa hot flash.
Yeah.
Yaani au joto la juu. Inawezekana mimi napita kwenye hiyo hali. Okay, tufanye nini? Kitabu kama hicho nimeandika kila kitu.
Yeah.
Kuna mbegu ambazo kila, yani kwamba hizo nilizoeleza kama management ni kwamba utakapokuwa umetumia hizo, yale makali yanakuwa yanapungua sana. Kwa sababu zile dalili, kwa mfano ulikuwa upate 10, zitapungua, unaweza ukabaki na 3.
Yeah.
Sasa kuna kitu tunaita wellness. Wellness, yani kwamba ile, kwa sababu wellness ni kuanzia mental mpaka physical.
Yeah.
Yani ukiwa yani ule afya ni kuanzia akili, mwili, ndio utaweza kuperform kazi zako vizuri. Ndio maana nasema hili swala linaenda linaathiri mpaka pato la mwanamke binafsi, la kaya yake, mpaka pato la taifa.
Kabisa.
Pata picha ile ulikuwa unaeleza.
Yeah.
Huyu sasa ndio mwalimu mkuu. Kwa sababu katika umri kama huu tunakuwa tumepewa tumeaminika.
Yeah.
Kwa mfano chukulia mimi hapa leo hii elimu ninayotoa miaka 20 kabla nisingeweza kutoa elimu kama hii. Yaani kwa hiyo sasa tayari taifa limewekeza ndani yangu, nimepata uzoefu, nimepata elimu ya kutosha. Kwa hiyo nimeaminika. Alafu mimi naanza kusahau sahau. Nafika hapa nataka niseme dalili 20 naishia dalili ya 10, nimeshasahau 10 zingine au narudia rudia.
Yeah. Au narudia rudia.
Shavurugu hapo. Shaleta madhara. Lakini nitakapokuwa nimenyoka, nimefanya mambo yangu kwa mfano dada alishangaa, umeshafika? Umewahi sana? Niko sharp. Piga mazoezi.
Eh.
Niko intact. Tunasema, mama una miaka mingapi? Nina miaka ya kutosha. Lakini sasa ni kwa sababu pia nime adhere kitu nilichokiandika na kiishi. Unafuata ile healthy living. Inakuweka vizuri. Ndio utaona tofauti ya kuzeeka kwa mtu mmoja na mtu mwingine kunavyotofautiana. Na hii sisemi kwa wanawake tu, hata wanaume.
Yeah.
Kuna kitabu kimoja cha mama Marekani napendelea kukisoma. Anaitwa Judy McFarland. Anaeleza aging without growing older. Yaani uwe mtu mzima, uzeeke, lakini uzeeke sana.
Hiyo kwa upande wa pili wanasema young forever.
Sasa hii kwa mfano sawa ni vizuri, sitaki kucrush kwamba chukua cream fulani, tumia, fanya nini externally.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tunatakiwa kujilisha zaidi internally.
Yeah, sure.
Yeah.
Ndio maana unaona mimi na advocate sana kuhusu kutumia hizi tiba, hivi vitiba hivi.
Yeah.
Yaani mbegu tu Mungu alizotupa. Tumia mbegu na sasa mabinti kama rafiki yangu pale Flora. Unajua Afya inaanza kujengwa kabla. Usiseme nitaijenga hii afya wakati nimekaribia kuanza safari. Ndio hii tunaambia mabinti. Hii kusema bwana mimi bwana usinitoe kwenye chipsi, sausage, mayonnaise na nini, utakuta sahani moja ni macholesterol na mafat matupu. No. Parachichi, matunda nini, ndio ambayo inajenga, kwa sababu ujue baadaye kuna vitu vitapungua katika mwili. Ndio kama tunasema kwamba uzee wako utategemea ujana wako. Sasa tunategemea kweli na vijana wetu sasa hivi ambapo maisha ya starehe yamekuwa sana. Wewe unaishi kwa kunywa pombe, sigara na nini, wakati mwili huu unatakiwa uanze kutunzwa kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za uzee au za utu uzima, kwa sababu ziko obvious. Kwa hiyo inategemea umejijengaje kabla.
Kuna namna ambavyo Kuna namna ambavyo huyu binti anaweza akaishi na kutokuja kupata hizo athari kama aliyeishi mtu, yani kama ulivyozungumzia jinsi unavyotengeneza saizi kwa baadaye.
Inamata sana.
Ana uwezo wa kuweza kujitengeneza kwa sasa hivi kabla hajafikia kwenye pre au menopause au post kwa muda huu, ili asije kupata athari mbaya zaidi kwa baadaye.
Ndicho ninachokisema baba. Kwa mfano, ngoja niwape tips kwa sababu nimeniongezea muda kidogo. Ichukulie siku yako. How do you start today? Sawa. Nafikiri kila mtu ana imani hapa. Kwa hiyo kwanza, cha kwanza unapotoka kitandani, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu tunaelewa kuhusu kwamba kuishi kwetu sisi ni neema ya Mungu. Unaweza watu sio watu aliamka akajikuta amekufa. Watu ndio wanaamka wanakukuta umekufa. Ndio. Watu unasikia mtu amefia usingizini. Kwa hiyo unavyoamka shukuru Mungu. Ukimaliza sasa, kinachofuata chukua glasi yako ya maji ya uvuguvugu. Sawa, ukiweza kama huna shida ya acid na nini, weka na limao. Kunywa. Hapo pale kitandani pale. Hatua inayofuata, kituo kinachofuata, mazoezi. Sio mazoezi sana, unajua pia kama hivi nyinyi mnatakiwa kuwahi kazini. Huwezi kuwa na muda sawa na mtu ambaye hana pressure labda amejiajiri.
Yeah, sure.
Lakini minimum dakika 15 ya mazoezi. Mazoezi tu, elimu ya mazoezi ishatolewa sana. Sio ujifue sana kidogo, lakini make sure your body is not stagnant. Umechangamsha mwili wako. Alafu sasa endelea na siku yako. Sasa nilichokuwa nasema, hata kama bado ni msichana mdogo, jiepushe na mafuta mengi. Mtu mwingine kabisa anakuambia mimi nyama naitaka ya nundu. Yaani mimi nyama manake ni mafuta. Lakini tujue kuhusu cholesterol inayotokana na nyama na nini. Kwa hiyo ni kwamba yani huyu ambaye alikuwa na utaratibu wa kula hizi vitu natural natural, mboga za majani na nini na nini, na hapendelei sana mikaango na hapendi sana wanga. Mtu anakula chapati 4. Unajua kila kitu kina kipimo chake. Hawezi kuwa na utu uzima sawa sawa na yule aliye ambaye hajajitunza. Na hata ni hata kuna wanaume pia, si ndio jamani? Kwa sababu leo nazungumzia wanawake. Siku nyingine natamani nikiweza kupata nafasi nikaja na daktari kolegi wangu ambaye ana passion naye ya kuzungumzia kuhusu wanaume, lakini leo ngoja tuzungumzie wanawake tu kwanza.
Kwenye kile ambacho umetaja baadhi ya vitu ambavyo inashauriwa na inatakiwa au anatumia, umetaja mbegu mbegu hapa. Huwa watu wakisikia mtu anazungumzia kuhusiana na kile ambacho anachokisema, wengi wanadhani na kuona kwamba labda yeye ndo anatoa ile huduma. Huduma hii unaitoa?
Aha. Kwanza niseme tu kwamba yani mimi nimesema vitu simple sana. Ndio maana sikutaka kusema sijui ma supplements na nini na nini. Leo nimetaka tuongelee vitu vya kawaida vya maisha yetu. Kwa mfano hizo mbegu za maboga. Yaani kama watu ambao wanapenda vitu sana, unaenda supermarket hivi imejaa tele. Sijui mimi nazungumzia kwa sababu mimi nimetoka Dar es Salaam. Ukienda kama pale Mlimani City kuna kabisa section ya vimbegu vyote. Yaani hizo ninazotaja, flaxseed inaitwa mbegu za kitani kwa Kiswahili, kuna fenugreek watu, kuna chia seed hivyo hivyo, mbegu za chia. Yaani ule mzunguko wote gramu moja unapata kwa shilingi 2000, maximum labda 2500. Alafu unaweka kidogo kidogo tu. Kwa hiyo inakuwa ni part of your meal. Na hata mimi nasema hata kwa mfano kwa wanaume, lakini of course unaangalia zile ambazo zinafaa zaidi. Hata wanaume pia kuna mbegu, kwa mfano mbegu hizo za maboga zina zinc. Yaani unakuwa tuna utaratibu. Kama upendi kutafuna, basi zilizosagwa weka kwenye uji, weka kwenye supu. Ndio ile tunasema hivi, mbona Wajapani, wa Korea, wenzetu wa bara la Asia hawapati hizi vurugu zetu? Wamemeja sana kwenye hizo natural. Hizo ingredients, hizo nani, herbs pia. Hapo unaona nimeandika mpaka mwani. Nimeandika mpaka kuna mmea unaitwa Chamomile, lakini kuna vile ambavyo ni common kabisa kwenye jamii yetu ambavyo vipo. Mbegu ya parachichi sasa hivi unaona iko common sana, wanahitaji sana. Kuna vimbegu vinatibu maradhi mengi au changamoto nyingi za mwili. Ukiwa una tabia tu ya kuvitumia. Unajua hizi visits kila wakati umeenda hospitali, sio tu unatumia fedha, lakini unatumia na pesa pia.
Yeah.
Unatumia pesa na muda.
Na muda.
Wewe kila wakati umepanga foleni. Sasa fikiria mwili wetu ulivyo na viungo vingi. Leo unatibu kuanzia utosi mpaka sitakuwa shughuli kubwa. Lakini ukiwa umeshajiwekea hiyo kwamba unakula nini na of course maji ya kunywa, hiyo ni therapy mojawapo muhimu sana. Ndio maana unaona wanatuhimiza sana wataalamu.
Una mpango labda wa, kwa sababu ya tafiti zako ambazo unakuwa umezifanya kwa muda mrefu.
Ndio.
Una mpango wa hizi kwa mfano kama hizo mbegu ambazo umesema kwamba mtu anaweza kapata popote pale. Ukawa na package zako pia, kwa sababu kuna watu ambao ni wavivu pia, anataka yule anayemwelezea kama hapo unapoeleza pia apate tiba kutoka kwako. Anaamini kwamba kuliko mimi Semio nimpe mbegu ya maboga, ni bora achukue kwa huyo ambaye ni mtaalamu anazungumzia. Auoni kwamba inaweza ikasaidia pia?
Swali zuri sana. Mimi kwa kweli sasa hivi hii ni program yangu ambayo nimeianza, na program yangu ina components tatu. Components ya kwanza ni machapisho. Kwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandika. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha kwanza, sasa hivi namalizia kitabu cha pili. Kwa hiyo watu wakija pale wanapata information, kwa sababu kwa mdomo hivi siwezi kuelezea kila mtu. Kwa hiyo watakuwa wanapata na vipeperushi na nini. Kwa hiyo component yangu moja ni machapisho. Component yangu ya pili ndio ambayo ninajiandaa ni kwa ajili ya kuwa na hizo nani sasa? Hizo unazosema baba ni vizuri kweli. Kwa sababu sasa mimi sasa hivi naona pia sio sawa. Mtu anamwambia napataje, namwambia nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Kwa hiyo mimi nikiwa navyo pale kila kitu ninacho.
Ni fursa pia.
Lakini component yangu ya tatu ni counseling.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize.
Natoa ushauri. Kwa mfano kama akija Flora, Flora ni binti mdogo. Anaweza kuwa na issues ambazo tofauti na mama mtu mzima. Na wengine pia hawapendi kusema mambo yake kwenye public. Kuna mimi kwa sababu hili jambo nimelikuwa na passion nalo, nimelifanyia kazi sana, na pia marafiki zangu wengi mimi ni madaktari. Nikimuona, nikiongea na Flora akaniambia kitu ambacho nakiona hii sio menopause. Hii ni medical issue. Nampigia rafiki yangu Dr. So and so, naomba mpokee Flora. Na kitu ambacho ni fursa. Wenyewe kwa mfano wengine na private hospitals. Naomba mpokee Flora, ninavyomsikiliza namuona kwamba hii sio menopause.
Ukiangalia taswira zake hizi na umri wake, hii hatuwezi kusema ni menopause. Hii ni medical issue.
Anavolanduka. Haya maarifa.
Joram, samani. Wewe ni moja kati ya tiba kubwa sana kwa taifa letu.
Ndio baba.
Auoni sasa ni budi aidha kuandika proposal kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi kwa ajili ya kwenda kupita kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, kwa sababu athari pia inapotokea huko inaleta madhara makubwa sana kwa wananchi. Mathalan, kwa mfano ni viongozi labda taasisi fulani ya tuseme kampuni kama TANESCO au EWURA in general au taasisi zetu binafsi hizi. Auoni kwamba ni muda sasa kutumia wewe kwa ajili ya kuweza kule, kwa sababu mvurugiko pale unasababisha uchumi unayumba au kushuka moja kwa moja. Umewaza labda kufanya hivyo, kuandika proposal kwa ajili ya kuenda kutoa elimu kama hii?
Ndio kabisa baba. Na mimi nashukuru kwamba as you are saying, wewe ni mtu ambaye pia ume acknowledge kitu ninachokifanya. Na pia kuna ndugu yangu mwingine niliongea naye tu jana, akawa na hiyo kwamba you are very potential na you can make a lot of impact kwenye jamii yetu, kwa sababu this is a very great topic, na wewe umekuwa na passion kubwa na una elimu ya kutosha kuhusu hii, na pia wewe ni mwanamke. Au kwa hiyo ndio hasa hicho ndio hatua inayofuata. Kwa kweli hili jambo tuseme seriously nimelianza mwaka huu. Kwa hiyo hatujachelewa. Sasa hivi bado tuko Julai na nimeshaanza hiyo kuandika na wenzangu kuomba hiyo, kwa sababu hili jambo kwa mfano naliendeshaje peke yangu jambo kubwa kama hili? Tanzania ni kubwa.
Yeah, sure.
Interview yangu ya pili nifanya Clouds FM Dar es Salaam. Nilipata simu zaidi ya 200 na mpaka leo napigiwa. Mpaka Ukerewe watu wananiambia mama, hii elimu tunaipataje? Songea, Tanzania ni kubwa. Mimi mtu mmoja peke yangu nafanyaje? Lakini pia kumbuka kwamba kuna wale ambao hawana elimu na ni wanawake. Nimesema wanawake wote ulimwenguni wanapita katika hii hatua. Hawana elimu. Nani atawafikia? Kama nyinyi hapa ndugu zangu mnaweza kusema okay, tunakulipia hata nauli, njoo hapa. Wale ambao hawawezi hata kulipiwa nauli, mimi nafikaje kule? Mimi natengenezaje timu Ya watu ambao nitakwenda nao kuifikia wanawake wote Tanzania nzima. Na nani anajua, pengine tunaweza tukavuka mpaka tukaenda mpaka visiwani, Zanzibar, Unguja na Pemba.
Kwa hiyo utayari
Tunahitaji hiyo. Mimi utayari uko mkubwa sana, lakini nahitaji support. Na hata hapa wadau wanaponisikiliza wajue kwamba nahitaji support technical, lakini pia financial support. Kuona kwamba ili jambo kama kwa kifupi tu hapo leo tumelizungumzia, mmeliona ambavyo lina impact kubwa sana. Tunahitaji sasa kutoa semina na maono mpaka ya kutengeneza filamu ambayo itaeleza kwa sababu hivi nyinyi mmeelewa, lakini kuna wale ambao itabidi tuwaeleshe kwa njia ya picha, tunaifikishaje mpaka kwenye mitaala. Ni jambo pana sana ambalo tukiliweka sawa tunafanya vizuri sana. Kwa mfano tumefanya economic empowerment ya wanawake, vikoba na nini na nini, wanawake they okay sawa financially, mpaka tunasema sasa wanawake wamekuwa na fedha kuliko wanaume. Do we know kwamba wanawake hao wenye fedha lakini wanapita kwenye hizi mesekeseke ya menopause?
Wana matatizo,
Si kwa sababu jamii yetu haizungumzi. So wanaweza kuwa wale wana mashida wamwambie nani?
Kwenye hayo makongamano ya dada zetu, mama zetu, shangazi zetu na bibi zetu, wengine ni wake zetu, wanapokuwa na makongamano yao, una utayari wa kualikwa na ukaweza kufika mahali popote?
Tayari nimekuwa nikialikwa. I'm proud to say ile siku ya mwanamke duniani ambayo inakuwaga na shamra shamra sana za wanawake, nilialikwa kutoa talk yangu hii Mahakama Kuu Dodoma kwa watu wafanyakazi wa mahakama ikiwemo wanasheria.
I see.
So ni kitu ambacho watu wana recognize because as I'm saying, kesi za mahakamani pia part of this ni hizi migogoro. Kwa hiyo ile siku kwa mfano zile shamra shamra nilikuwa mpaka na strict timetable na tumetoa mada Dar es Salaam kwa mahakama zote za mahakama ya usuluhishi ya watoto na nini. Alafu hapo hapo nikatakiwa nikatoe nani talk tena Dodoma. Kwa hiyo nimemaliza usiku kwa usiku nimepanda SGR nikawahi Dodoma, nikatoa talk.
Dodoma pale.
No, that's why I'm saying I need a team.
Nimewaza
Najigawaje mimi leo niko Arusha, naenda wapi? I need a team. Lakini nakuaje na team bila fedha?
Nimewaza kesi yako iko kwa wakili Flora ambayo ipo katika hali hiyo. Alafu
Itakuwa ni
analetewa, anakuja mtuhumiwa ambaye amemdhalilisha au kumuudhi katika maudhi ambayo anafanana naye. Unaenda jela.
Unaenda tu jela.
Kuna haja kubwa sana ya elimu kutolewa kiukweli.
Na amezungumza vitu vingi sana, na nilichokuwa pia na hapa kuna maarifa haya. Maarifa ambayo umeyaeleza yanapatikana kwenye hichi kitabu. Mtu akitaka haya maarifa anayapataje?
Aha, sasa kama as I'm saying kwamba vitabu sasa ninavyo mimi mwenyewe, sijaweza bado kuvifikisha kwenye mabookshop.
Okay.
Kwa hiyo hiki kitabu ni muhimu, watu wengi ambao wamekichukua wanasema yani hiki kitabu ni kama manyo. Yani ukifuatisha hiki kitabu uko salama. Sababu utakuwa yani umefuata zile guide, yani kwamba ufanye nini ufanye nini. Safari upite ndio, lakini upite salama. Na ukiangalia nimeandika hivi, safari ya ukomo wa hedhi, pata maarifa ya kupita salama kwenye safari hii. Yani upite salama, hujaathiri afya yako. Sababu unajua yale majoto na nini inaweza kukupeleka mpaka kwenye shida za moyo na nini, na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini usiathiri watu wako wa karibu.
Yeah.
Usiathiri mpaka ile nini hiyo mahusiano mpaka ya kitaifa. Kwa sababu unajua kama huyu mama huyu amepita kwenye mtaa huo ameleta vurumai au watoto wake, unajua hii kitu inaathiri mpaka malezi.
Yeah.
Mama alikuwa mkali kiasi hiki, watoto wanaondoka. Bwana mimi bi mkubwa siwezi kukaa naye tena. Anaondoka anaenda kujiingiza kwenye tabia hatarishi. Tunajua tayari mpaka sasa hivi athari ngapi zimetokea kwa kuwa kina mama walikuwa hawajui na hawajapewa support. Ndoa ngapi zimevunjika mpaka sasa hivi? Watoto wangapi wamekosa malezi, maelekezo ya mama, mahusiano. Mpaka mabinti sasa hivi wanasema eti ukitaka ndoa yako iwe salama, uombe Mungu ukiolewa mama mkwe wako awe amefariki. Kweli watu wanafika hapo. It's kwa sababu baba mkwe hana issues.
Yeah.
Wanaume wanapita kwenye ile andropause, lakini tafiti zinaonyesha kwamba wanaume sio wote wanaopita kwenye andropause.
Yeah.
Katika wanaume watano ni mwanamume mmoja anapita kwenye andropause. Sasa ndio maana wenzetu mpaka miaka 70 wako sawa. Je, wanawake hao ambao tata wakisha sasa hivi ni miaka 40. Sasa huyu mama mkwe si lazima atakuwa na issues. Usipomuelewa mama mkwe wako utasema mama mkorofi. Kila saa anatafuta pochi yake, anasumbua. Ana hasira. Kila saa ana mawazo. Kumbe Ni kitu kinachotokea.
Ndio hapo kijana anasema mamangu hakuaga hivi.
Mamangu bi mkubwa hakuwa hivi.
Hakuwa hivi. Kumbe.
Inapaswa tupate uelewa mkubwa kwa sababu hatuwezi kuwatenga kwamba tusifanye nao kazi, hatuwezi kuwatenga tusiishi nao, yani tusijamiane nao, yani kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hii elimu kama dada anavyosema kwamba asilimia kubwa wanaume ndio walikuwa wana uhitaji wa hichi kitabu, ni kiukweli ukijaribu kuangalia sisi tunakuwa ni kama walimu au ndo watu ambao tunakuwa tunaangalia, kwa sababu yeye mwenyewe kubeba, unajua sasa hivi pamoja na kwamba mimi ndo mgonjwa na feel ile pain, nitahitaji kutumia dawa, lakini kuna muda ambao wewe unayenihudumia unapaswa kuwa msaada mkubwa zaidi kuliko mimi ambaye ni mgonjwa. Umeona? Kwa hiyo nadhani hii kitabu ni cha muhimu sana. Tunakipataje hichi kitabu kwa mfano kwa yoyote anakitaka? Kuna watu wanasikiliza sasa hivi wako Dar es Salaam, Dodoma na kwingineko, labda wana uhitaji wa hiki kitabu kabla havijafika katika bookshops.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hiki kitabu kwa kweli kinapatikana kwa namba yangu ya simu ninatoa. Alafu kuna sehemu kama Dodoma nimeviacha vichache na nini, lakini akiwasiliana na mimi nitamueleza namna ya kupata hiki kitabu.
Okay.
Ndio. Labda nitoe namba ya simu kwa ajili ya kitabu. Namba yangu ya simu ni 0767 08 99 23. Narudia tena.
Ndio.
0767 08 99 23.
Na kwa yule ambaye anahitaji kupata maarifa zaidi kwenye mitandao ya kijamii unapatikana?
Ndiyo, napatikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa ndio sasa niko katika ile kuifinalize iwe formal zaidi. Iwe formal zaidi kwa sababu
elimu kwa ufupi zinakuwa zinapatikana mule.
Ehe, ndio. Ni na Instagram account na nini, lakini naona kwamba nahitaji sasa kuicement sana. Kwa sababu nahitaji pia hiyo technical support, nitengeneze podcast ambazo ziko viral. Kwa sasa hivi pia kitabu kiko online, tukiwasiliana unaweza ka purchase online. Lakini na malengo mengi kama nilivyosema, wamama wengine wameniambia unajua sisi kusoma culture yetu ya Kitanzania hatuwezi, lakini tunaweza sana kusikiliza kwa YouTube. Kama wanasema hata wanapenda kusikiliza ile sijui tamthilia na nini. Kwa hiyo kitabu pia nataka nikiingize kwenye hiyo audio waweze kusikiliza. Yaani different methods. Angalia sasa ambapo kuna wengine hata wamenipigia simu. Mimi sioni. Ni asiyeona. Lakini nahitaji kusoma. Je, kitabu kinaweza kuingia kwenye braille kama kaka anavyosema? Wote ndio wanahitaji. Wanawake, wanaume, wote wanahitaji. Je, tunakipelekaje kwenye braille kuwasaidia wale wenzetu ambao wasiosoma? Hii yote inahitaji financial investment.
Ni elimu ambayo kimsingi ni nadra sana kuipata, kwa sababu hata kwenye haya makongamano ambayo yanawashirikisha watu, kina mama, wanawake kwa ujumla, ni nadra sana kukuta wanazungumza. Tutazungumza namna gani ya kumkomboa mwanamke kiuchumi
au kumkomboa mwanaume.
Lakini ni nadra sana kukuta wanazungumza kuhusiana
Unapokumbuka neno kukomboa. Jaribu kutoa nabii pale kukomoa.
Lakini ni ngumu sana kukuta kwenye hayo matamasha wanazungumza kuhusiana na safari ya ukomo wa hedhi. Ni ngumu sana kunani. Yani, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda wanapaswa kuona huu umuhimu, kwa sababu kweli ni kwamba ina umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu hapa nimeona umesema kwamba, na ni kweli kwamba ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii. Ina maana mwanamke akianguka na jamii imeanguka. Yeah. Kwa hiyo hata hao ambao wanaandaa matamasha na hizo warsha mbalimbali wanapaswa sana kuzingatia haya ya namna gani ambavyo wazungumze kumkomboa mwanamke kiuchumi, lakini na namna gani mwanamke anaweza akaishi kwenye wakati huu akiwa kwenye hiyo safari
hatua muhimu ya maisha yake.
Upatikanaji wake kwenye na nini, bei yake ni shilingi ngapi kitabu?
So far ni 20,000 hicho kitabu.
Okay. Jumla na rejareja.
Jumla na rejareja. Kwa kweli hicho kitabu naona amekipitia kidogo, kina colored pictures. Kwa sababu nilisema kiandika tu kama reference book akishawishi. Kwa hiyo kila unachoelezea unakiweka na picha. Na mara kwanza niliweka black and white, haikupendeza sana. Kwa hiyo nilipoweka hiyo colored pictures ikaleta pia na mvuto. Unajua pia kusoma kunahitaji kikuvutie na pia kuelewa zaidi, msisitizo zaidi. Ndio.
Bana, ndio hivyo, naamini watu leo wamepata elimu ya kutosha sana kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza, na tumekizungumza kwa sababu huwa hakizungumzwi sehemu nyingine. Sasa haya ambayo umeyasikia hapa, anza kuyafanyia kazi, kwa sababu yatakufanya wewe pamoja na huyo mwenzako Muweze kupita kwenye hiyo safari salama, mfike salama. Uzee bana, mnapoingia kwenye hatua uzee alafu mnaachana ni mbaya. Watoto watajifunza nini kwenu? Kwamba mlipokuwa vijana palikuwa hapana kelele, lakini huku zeeni ndo mnaanza kufokeana. Watoto wanaona hapa hakuna usalama zaidi. Kwa hiyo cha msingi ndo hivyo, pata kitabu chako kama ambavyo umepewa maelekezo ya vile ambavyo unapaswa kupata kitabu hiki ili uweze kuvuka hiyo safari salama pamoja na mwenza wako. Familia iwe salama, kwa sababu kama familia ikianza kuzingua kwa kutupiana maneno, sidhani kama patakuwa ni sehemu salama.
Sijajua kama ili swali linaweza likawa ni la kidaktari zaidi.
Ndio.
Nilikuwa nikiwaza kumekuwa na matumizi mengi sana ya madawa mbalimbali ikiwemo dawa za uzazi wa mpango, lakini pia sasa hivi kuna matumizi ya P2 na wengine wanatumia paka madawa ya kienyeji ili kuvuruga tu mfumo wa msema ile nini, mfumo wa homoni.
Wa homoni.
Yes. Hii inaweza ikawa sababu ya kumpelekea huyu mwanamke kuingia haraka katika menopause au kumchelewesha.
Kabisa nani kaka. Japokuwa hata sio kidaktari, hata logic tu. Naona sababu tayari umeingiza vitu ambavyo sio natural.
Yeah.
Na kweli hizi njia tunaziita methods, family planning methods nyingi nyingi zina hormone. Kwa hiyo tayari wale ambao wamekuwa kwenye hiyo family planning kwa muda mrefu wameshaingia kwenye hiyo shida. Sawa, wengine watakuta hedhi imekoma akiwa bado kabisa. Kwa hivyo mimi rai yangu ni kusema wataalam sasa, wauguzi na nani wanaowapa wakina mama hizo huduma wawaeleze kabisa kwamba unatumia lakini unaweza kuwa na side effects ambazo mojawapo ni hizo. Sasa kuhusu mabinti wanavyotumia hiyo P2, tunajua pia kuna madhara mengi ikiwemo na mambo ya hata uzazi, hata kukosa uzazi na nini, lakini jue pia kwamba niambie kwamba yani mfumo wa mwili hautakiwi kuwa na interruption, usivurugwe vurugwe. Yani wacha vile vile Mungu alivyouacha uende. Utakapokuwa umeuingiza kwenye vurugu na wenyewe una react. Kwa hiyo utakuta mapema, na ujue kwamba hedhi ikikoma mapema madhara yake ni mengi. Nimeeleza kwa upana sana kwamba hiyo homoni ndio inayotulinda kuanzia chini mpaka juu. Utakapokuwa umesababisha ikakata mapema, utateka mapema. Na utaingia kwenye shida nyingi sana za yaani utakuwa hiyo wakina mama watu wazima wana struggle, wewe umesha struggle ukiwa mdogo sana. Na haiwezi kukuacha salama.
Ndio.
Itakuathiri tu.
Yaani nimepitia kwa muda mchache tu kama huko Arusha ni bora ukakiwahi hiki kitabu. Sijui yuko muda gani, lakini ukakiwahi hiki kitabu. Nimejaribu kufungua huku, mimi waga nakimbiliaga nyuma kabla ya mbele. Yani waga naangalia kitabu lazima nianze huku alafu ndio nirudi upande huu, lakini nikafungua kwenye kurasa za nyuma nikachana na marejeo, lakini wakati naendelea, bahati nzuri nimesoma sana msahafu na Qur'an. Kwa hiyo Qur'an watu tunasoma kwa kurudi nyuma. Nikakutana na jedwali la kwanza la vitamin. Ukijaribu kuangalia vitamin A, tiba, yani ina maelezo ambayo huyu mwanamke ambaye ana sio ambaye yuko kwenye matatizo, hata binti kama Flora ambaye ni tunasema ni mtarajiwa wa menopause, Mtarajiwa kuingia huko.
Wa kuingia huko.
Umeona akipata hiki kitabu na akakisoma vizuri, anaweza kawa mwalimu mzuri pia kwa ajili ya familia yake. Kwa sababu
Lakini pia akawa mwanamke imara sana.
Akawa mwanamke imara ambaye hatutusumbua tena hapa kwenye kipindi.
Kwa hiyo Flora kupita kwenye hizo nyakati na hizo nyakati kumshughulikia itakuwa tatizo ni yeye. Kwa sababu si amepata hapa elimu hii.
Yani kwa mfano kama mtu kama Flora kuanzia leo na kuendelea paka Mungu akituweka hapa, kama atakuwepo tutakuwa naye paka kwenye kipindi cha ile pre au wewe sasa hivi utakuwa tunajua kabisa unafanya makusudi. Kwa sababu elimu unayo, kitabu kabisa unajua kabisa kipo, yani kukiachia, yani kukosa hiki kitabu sasa utakuwa umekosa nani. Lakini ni wasii tu akina baba, sisi ndio tuwe mstari wa mbele kuwanunulia wake zetu hiki kitabu.
Hichi kitabu
hata watoto wetu pia, kwa sababu ni msaada mkubwa sana kiukweli.
Hichi kitabu inatakiwa tena kiwe na jina jingine, Linda Ndoa Yako.
Itweje?
Linda Ndoa Yako. Kwa sababu si tumeelezea pale kuna madhara inaweza kusababisha ndoa ikavunjika. Linda ndoa yako, boresha uchumi wako. Fresh. Kwa
Kwa sababu kiukweli ni unaboresha uchumi kwa sababu moja kati ya usipoweza kufuata hiki kilicho kwenye kitabu, kumbuka kwamba unavuruga uchumi
Kweli kilichoingia humu ndani yani ni zaidi ya safari. Exactly.
Na ndoa inavunjika.
na ndoa inavunjika. Yaani unavuruga uchumi wa kwako binafsi, unavuruga uchumi wa kampuni, unavuruga paka uchumi wa taifa.
Au wakati mwingine wanasema fanya nyumbani pawe sehemu salama.
Exactly. Sasa hiyo mnazidi kunipa deni, mimi ninakwambia sasa nitaandika vitabu kwa sababu natakiwa sasa hiki inakuwa kama master book.
Kwa sababu
Alafu ninyofoe, ninyofoe, ninyofoe. Lakini nashukuru sana kaka ulivyoenda. Yaani mimi mtu anayependa kusoma ni rafiki yangu. Kwa hiyo nimeeleza sana kuhusu hizo vitamini mpaka na madini. Alafu nikaona kwamba wengine watakuwa labda wasipate shida kuendelea kuperuzi. Kwa hiyo nimeandika majedwali huku mwishoni. Vitamini A mpaka nini? Vinapatikana kutokana na nini?
Ndio.
Sources. Madini tunahitaji sana pia madini. Madini nini? Mwanzo mpaka mwisho. Unapata kutoka kwenye sources gani? Yote nimeweka kama annex viambatisho. Na hiki kitabu kwa kweli nimekiandika kitafiti.
Arusha,
Tuseme this is my pride. Yaani sijaandika kikanjanja.
Ndio.
Nimeandika kitabu kitafiti kwa ushahidi wa kitafiti.
Ndio.
Kwa hiyo na nimeweka ma reference kwamba hivi vitu sijatoa kwenye kichwa, nimesoma machapisho na nimeandika kwa ajili ya evidence. Ndio.
Kwa watu ambao labda kwa Arusha tofauti na nani, una mpango wa kuwa na branch labda watu wa Arusha wapate kitabu?
Exactly.
Dodoma umesema kwamba tayari unao, Dar es Salaam.
Ndio. Hata hapa ninaongea na hawa wenyeji wangu ambao nimekuja wamenikaribisha. Nione namna gani ambavyo ninaweza nikaacha vitabu.
Ya kabisa, muhimu sana.
Maana nimeona bana anasema samahani, nilikuwa nauliza kuna madhara gani ukiweka njiti kwa ajili ya kuzuia mimba au kuchoma sindano. Nadhani ulieleza hapo.
Zote hizo ni masuala ya homoni ambayo yanaweza kuwa yana shida.
Mimi binafsi ni kushukuru kwa kweli.
Ndio.
Nimepata elimu na nimepata uelewa mkubwa kwa sababu tunaishi nao na umenipa leo, umeniongezea jambo la utambuzi mkubwa
A, B, C, D.
Ndio.
kwamba sasa hivi najua kabisa wakati tunazungumza kutoka na kuja nasikiliza zile sababu, picha za watu zinanijaa, kumbe ndo maana fulani, ndo maana mama fulani, ndo maana dada fulani, yani unajua unapata ile.
Ndo ndo maana yuko hivi.
Lakini wakati huo mimi huwa wakija pia huwa nawaza jinsi gani ya kutoa msaada kwao, yani kutafuta solution kwao ni kitu gani.
Exactly.
Lakini bahati nzuri kama Mungu atajalia amesikiliza, lakini tunashukuru kwa sababu Linus Dennis yupo ametupeleka duniani. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaweza kusikiliza redio labda imewapita, wanaweza kaenda kwenye upande wa
Wa online.
online kwetu, watakutana na kipindi kizima jinsi dada alivyoweza kuzungumza yote kwa mapana. Kwa hiyo tunawakaribisha huko, wanaenda kupata elimu kubwa sana kwa ajili ya hicho ambacho kimezungumza. Joram, pia wewe ni baba mtarajiwa, kwa hiyo ni vyema ukawa na hichi kitabu ukasoma kwa undani. Yani ili usije ukatusumbua, ili usije ukatusumbua kwa baadaye.
Ili nijue namna gani. Na bahati nzuri kitabu tumeachiwa hapa cha kusoma kimoja hapa.
Umeshanielewa? Hiki ni kipindi cha hii kitabu cha kipindi.
Kitabu cha kipindi.
Kitabu cha kipindi.
Utakaa nacho mwezi mmoja na anko mwezi mmoja na mimi na hao wengine huko atakaa nacho. Hivyo hivyo, au dada unasemaje?
Sawa.
Au mwe mnasomea ofisini kwangu.
Alafu mnaacha.
Sawa.
Library.
Lakini pia mkinunue
Reception.
Yeah, muhimu sana.
msapoti hii program ambayo nimeianza ili tuweze kuwafikia.
Yeah, ni kitu cha muhimu sana. Mimi binafsi itabidi nifanye mpango nitumie kopi nyingi sana kwa sababu ya watu wangu wa karibu.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, elimu hii umepata hapa ndani ya Good Morning Tanzania, lakini unafahamu pia pale mjini YouTube, pia Instagram, pia utapita kwenye akaunti zetu za Radio 5 pale utapatiwa elimu hii. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kujua kwamba haya madini yanakufaa kwa ajili ya familia yako, wewe na huyo mwenzako yanakufaa sana, lakini familia kwa ujumla. Asante sana. Labda kama na neno la mwisho kwa Watanzania.
Mimi ninashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii, na kwa kweli nilikuwa na pressure ya muda, lakini nimeiondoa, mmenipa muda wa kutosha. Nilichotamani kukifikisha nimekifikisha, na nyinyi pia mmekuwa ni washereheshaji wazuri kunisaidia sana kudadavua hasa mambo ambayo nimetaka kuyaeleza.
Ndio.
Kwa hiyo shime kwa pamoja, kama nilivyosema, mimi passion yangu ni utu uzima imara. Ndio passion yangu, kama motion yangu na mission yangu. Yaani tusiwe na utu uzima tumechoka, yaani tumepigwa pigwa,
Tumesema mtu anakuwa una matatizo kama unakaa mchawi. Yaani wewe mtu mzima, mtu anakuwa kwa sababu kumbe anapitia kwenye menopause, anasema huyu sio mchawi kweli.
Sema
Unaona?
Lakini kumbe ni yale mavitu yanakuwa yana
Na hapa nimesema kwamba nimeeleza tu 20, lakini unajua kwamba inaathiri mpaka afya ya macho, kinywa, yani kuna sasa tutachukua muda mwingi sana. Mpaka kuna mtu anakila anakwamwa kwenye koo, chakula kama kinakwama, mwingine anasikia masikioni huku kama kuna kelele zinapita. Yani ni vidalili vingi ambao ndio maana nasema kwamba kwa mfano ningesema niandike hizo dalili 20, tungekuwa na kitabu ni volume la ajabu. Na sio, unajua sio wasomaji sana. Ndio maana nikasema to start with, ngoja tuwe na hiki kitabu cha kuanzia wakati tunaendelea kutengeneza lengo. Elimu, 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 elimu. Watanzania tusikae kijinga. Tukae na elimu ya kutosha ili tusi struggle. Kwa nini tu struggle kwa mambo ambayo Mungu ametupa maarifa? Mungu ameachia maarifa. Kuna watu mbalimbali ndani ya nchi, watu fani mbalimbali. Kwa hiyo kila watu kwenye fani yao fanye kazi kwa ajili ya taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana. Joram, zamani kulikuwa tukiwa sisi tunasoma kipindi chetu kulikuwa wanasoma ambayo inaitwa Science Scheme, ambao watoto wetu sasa hivi wanasoma, wamelipiga wanaita sijui nini,
Siku hizi wamelipiga chepe. Maarifa ya jamii au stadi za kazi.
kuna jina fulani, sijui ni stadi za kazi, kuna jina ambalo wanakuwa wanatumia kuliita. Umeona? Kwa hiyo hii kitu ingepaswa kuingia kwenye mitaala yetu. Nadhani ni budi sasa si yeye tu Aloisia kwenda kuwatafuta, isipokuwa serikali pia kupitia kwenye Wizara ya Elimu inaweza ikawaza pia, haswa ukijaribu kuangalia kuhusiana na effect.
Waangalie.
Unajua tunapozungumzia effect inakuwa mara mbili, kuna negative na positive effect ambazo zinapatikana kutokana na menopause, ambayo kwamba mtoto akianza kujifunza, hata si lazima level ya chekechea, akaanza level fulani, labda ikawa ni somo ambalo mtoto analisoma anajua kabisa, kumbe mama akiwaga vile ndo okay, kumbe ndo maana inakuwa vile. Yani kwamba tutajenga taifa ambalo linakuwa ni imara zaidi katika.
Na sisi tunaamini nyaraka zinazoandikwa na watu weupe ama zilizowahi kuandikwa na watu weupe.
Jana nilikusikia ukizungumzia kuhusiana na hilo kwamba kwa nini sisi mtu ukisikia tafiti fulani unakuta ni Sterling, Brobard sijui nani, yani ndo tunathamini kwamba hey, huu ndio utafiti,
Yeah. Ni watu wa yeah. Ndio.
Natakiwa ukweli.
lakini wakwetu ambao utafiti wakwetu umefanyika kama alichokifanya dada yetu hapa, tunachukulia kama poa, lakini ndio elimu kubwa inayotoka.
Yeah.
Unasubiri mtu atoke Ujerumani, atoke sijui Ulaya ya wapi huko, aje akupe utafiti ndio ukiamini kwamba, lakini kila mtu anakuja na utafiti na malengo yake.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, na wengi tuliamini kwamba tulipokuwa tukienda shule tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, tulikuwa tunadhani ni namna tunavyofundishwa tu pale darasani. Kumbe hata hizi elimu ambazo zinaandikwa na wataalamu mbalimbali kupitia vitabu ndio ufunguo wenyewe wa maisha, na sio kukaa darasani shule ya msingi, sekondari na chuo.
Exactly. Ndio.
Hata hiki ambacho unakutana nacho huku kwenye maisha ya kawaida, kitabu kama hiki hapa ni ufunguo wa maisha, kwa sababu unachokipata, hii elimu unayoipata hapa si ndio kufungua maisha.
Kabisa.
Joram umezungumza ukanikumbusha. Mimi na rafiki yangu mmoja, yeye bahati mbaya sana alishia darasa la 4, alikataa, aliacha kusoma, lakini bahati nzuri akawa anajua kusoma na kuandika, yani anasoma vizuri tu na kuandika.
Yeah.
Yule bwana mwaka 2000 na uchaguzi uliopita aligombea udiwani, umeona.
20.
Sasa nikamuuliza, nikamwambia kwenye unajua kwenye ile mikusanyiko ile tunasema kwenye vijiwe nongwa, nikamwambia sasa, ndugu yangu wewe umeishia darasa la 4, ina maana wewe hauna elimu. Umeona, wewe huna elimu. Akaniambia mimi na elimu kuliko hata nyie wote, kwa sababu yeye ni msomaji wa vitabu zaidi kuliko hata kile ambacho sisi tumefundishwa darasani.
Na tunaona hata watu ambao wanasoma vitabu wengi wana
Yani ni huwezi kumtoa kwenye reli yani.
Ndio.
Bana sawa, na hii ni Good Morning Tanzania. Tuko hapa na tutakuwepo hapa mpaka 4 kamili kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Kana sisi bado mambo ni mengi.